Leo jirani zetu Waganda wanazalisha maziwa mengi sana pale Mbarara, mengi kabisa. Yale maziwa ndio tunakula na sisi huku, yanaitwa lato, mengi yameenea madukani. Si jambo baya, kwa sababu hawa ni ndugu zetu na ni biashara. Lakini Mbarara na Kagera ni ecosystem moja, yani bioanuwai, yani mazingira ya huko Mbarara na mazingira ya Kagera ni mamoja. Na mimi hapa ninayo ardhi kubwa sana kule Kagera. Kwa nini tusiende kuwapeleka vijana pale wakafanye kazi ya uzalishaji wa maziwa? Vijana wengi wasiokuwa na ajira waliomaliza JKT wapo, wanamsubiri Mheshimiwa Rais Dr. Samia, na sisi ndo wasaidizi wake. Vijana wengi waliomaliza vyuo vya mifugo wapo, lakini vile vile na vijana wengine wenye kuwiwa ambao wao wamezaliwa katika mazingira ya kifugaji wapo. Sasa kaeni, tunataka tuone matokeo, sio maneno mengi sana. Tunataka tuone matokeo, viwanda vyetu vipate malighafi na Watanzania wajue kuna kazi inafanywa. Na mimi ninaamini mnaweza. Ndugu wananchi, kauli mbiu ya maadhimisho yetu ya mwaka huu ni maziwa salama, afya yetu, yenye lengo la kupeleka ujumbe kwa ninyi wananchi na walaji kwa ujumla. Tuwekeze zaidi kwenye maziwa salama, tutumie maziwa yaliyokaguliwa vizuri, tuongeze thamani, tusiharibu maziwa kwa kuongeza maji, unga wala mkojo wa ng'ombe, mitishamba na kadhalika, kwa kuwa kufanya hivyo ni kupoteza ubora wa maziwa na kuyakosesha thamani maziwa. Tutengeneze mazingira mazuri, tutumie vyombo salama. Na hapa nitoe rai kwenu, tufuge ng'ombe wa maziwa kibiashara, tutumie maziwa yaliyosindikwa, tufanye biashara katika maeneo rasmi. Wataalamu na TDB tusaidieni kupata maeneo hayo. Unajua, leo mkuu wa mkoa nilikuwa namwambia mkurugenzi wa bodi yetu ya maziwa, hao akina mama wanauzaga maziwa humu barabarani humu, wengi tu wanaweka katika chupa, ile sio rasmi na ile inasumbua sana katika afya ya walaji. Lakini badala ya kuanza kukimbizana nao, hawa ni jukumu letu sisi kuwatengenezea mazingira mazuri ya kufanya ile biashara katika utaratibu unaotakiwa. Kama umewakuta wako Dodoma pale njia ya kwenda kwa waziri mkuu panaitwa Emmaus, ni kazi yangu mimi na ninyi wataalamu bodi ya maziwa kutafuta ni namna gani tuwatoe. Hawapendi wale kukaa juani pale kuuza maziwa yao, lakini ndio mazingira walionayo hayo. Sasa sisi tunatakiwa tuwasukume kuwarasimishia wakae mahala kuzuri, sio mbali na pale, maana pale watu wamepazoea. Tatizo letu sisi watu wa serikali, ikiwa kama hapa Tabora mjini kuna mahala maarufu pa kuuzia maziwa yanayowekwa katika chupa, ukiwaambia maafisa, kitu cha kwanza watakachokiwaza katika kuwaondoa wale pale, watawapeleka huko mbali kabisa, na baada ya kuwapeleka huko mbali, wale hawatakwenda nje ya mji huko, hawatakwenda, maana wale wateja wao siko mahala wanakopajua huko. Pale pale lazima ufanyike ubunifu wa namna gani kwa kutumia halmashauri na sisi wizarani na wadau mbalimbali, tutafute mbinu ya kuhakikisha kama ni kukodisha, kama kuna ardhi ya mtu kuingia naye mikataba ama vyovyote vile, kijengwe kituo kizuri, maziwa yachemshwe vizuri, mnaweka pale mpaka ATM. Siku hizi kuna ATM za maziwa, watu wanabonyeza wanakunywa maziwa. Wakina mama watafanya kazi zao, wataboresha, na bado halmashauri zetu zitapata mapato, kwa sababu wakiwa wamekaa tu barabarani Mtaalamu wa halmashauri hataweza kwenda kukusanya pale, lakini ukisharasmisha, mtaalamu wa halmashauri atakwenda kukusanya. Kama tulikuwa hatupati chochote, sasa tutapata chochote. Kwa hivyo inahitajika kuwa ubunifu, inahitajika watu tuwe tunafikiria wakati wote, tusifanye mambo kwa mazoea.